Dozen Selection.
Ya fulani hivi tulikwambia kwamba tutakuwa na DANZAK Live kwenye Empire, muda wenyewe ndio umefika. Huyu ni jamaa ambaye ni pilot ameamua kufanya muziki. I don't know yani ni kitu gani kinaendelea. Karibu kwenye Empire mzee.
Asante sana, bless sana man.
First time, right?
First time here, yeah.
Yeah, tunafurahi kuwa na wewe leo.
Mimi zaidi.
Yeah, so inakuwaje mzee upilot na music? How do you do this?
Mziki ulianza kwanza, so that's the straight answer.
Okay.
Mziki ulianza kwanza, urubani ukaja baadaye. And then professionally inabidi utafute bread and butter. So Mungu akafanya riziki yake, lakini hobby wise, talent wise, passion wise, kama mziki ukarudi tena sehemu yake. So I'd say nimemanage to find the balance in between. Sio rahisi, lakini nimefanikisha. So yeah, here I am.
Yeah. Yeah, so bado ni pilot na bado unafanya muziki.
Yeah.
Nice man.
Thanks, brother.
Yeah.
Lakini kwenye muziki anachelewa kutoa ngoma mwaka.
Kweli? Ah, sasa muziki sio kihivyo.
Kabla ya COVID tumeachia ngoma back to back. Unaweza hawezi kupita miezi miwili bila ngoma, lakini ilipopiga COVID 2020 mwanzoni pale imerudisha nyuma. Unajua kwanza aviation, kwanza ajira yangu ilisimama. Kwa ile bread and butter ilikuwa ni problem.
Okay.
Alafu airport zimefungwa, flights zimecanceliwa, so siwezi kusafiri. Kwa nikajaribu pia kuachia ngoma tatu during COVID, lakini ilikuwa ni very very difficult.
Yeah.
Hamwezi, huwezi kusafiri, huwezi kupusha. Mimi kufanya muziki inabidi nije huku niweze kufika, niwafikie wadau. I mean, for somebody to take you seriously, you have to make the effort.
Yeah. Yeah.
Nikajikuta kwamba nimesimama, nimekwama. Ilibidi ukubali matokeo. Unajua inabidi dunia iache i roll out once things settle down, and here we are again.
Yeah. True, true.
Yeah.
Yeah, for sure man. Hii ngoma tutaka kuisikia Nidokoe. Ni ngoma kali, but I don't think kama ulifanyia haki ya kuipromote the way ambavyo ilitakiwa kufanyika.
Yeah, asante sana. Nadhani kwa kipindi kile, kwa ukubwa wa Nandy wakati ule, sisi pia tulichukulia poa kwamba this is a song featuring Nandy.
Yeah.
Nandy alikuwa ni wa moto sana.
Yes.
So wengi tukachukulia kwamba itafika, itafika tu. And muda ukawa hauruhusu kuweza kucommit, for example wiki mbili, mwezi nikae hapa ni push. Kasema ngoma ishaenda, itakwenda, tukaondoka. And then unajua as we learn as we grow. Ajikuta kwamba hapana, hata unaweza kuachia ngoma kali lakini kabaki tu uvunguni if you don't push it the right way.
Yeah. Promoted. Yeah.
Yeah. So yeah, tunajifunza tunavyoendelea, ndio maana leo tuko hapa kwa jambo jingine.
Yeah.
Kumbe kuna ngoma nyingine zinaweza zikatoka zisitaje hata push eh?
Ah, sidhani. DJ Khaled mwenyewe unamwona anavyopromote. Na ana majina makubwa.
Lakini unaweza ukaachia Oppa Gangnam Style ikatembea na
Na isiyo hata na promotion kubwa hivi.
yeah.
Ah, ni chache sana lakini.
Ziko zile inaitwa viral. Unajua viral, I don't believe in it. Unaweza ukaachia ngoma viral kesho kapotea, hauna kitu cha kufuatiliza. I believe in consistency. So yeah, tutabaki hapa tunapush ngoma on that same level. Tutajitahidi, yeah.
Yeah.
Lakini wakati unazungumza hapo ulisema uliachia ngoma lakini COVID ikakwamisha, ikakulet down na nini, ikakukwamisha vitu vingi.
Yeah.
Hayo mambo yote ulikuwa unafanya peke yako ama kuna team? Kwa sababu mimi naamini kama timu ikiwepo tunaweza ikafanya hayo mambo yote.
Yeah, timu iko hapa da na tuko fully registered MMP Music Masterpiece Entertainment, tuko na label, tunajaribu sana kufanya muziki kwa kiwango ambacho tunakiona kifanyike kwenye Bongo Flava, especially during this time Bongo Flava kidogo inaanza kupea. Lakini unajua at that point of time tuna DANZAK peke yake kwenye MMP. So ili tuweze kumpush mtu, mtu anabidi awepo. Tukasema mbona imeshindikana kufika kule, wacha tulete timu nzima Muscat, tupige tour Dubai, Muscat. Ikatokea kwamba wamestop kabisa kutoa hata visa. Kwa hiyo hata timu haikuweza kufika kule. Kalikuta kama mimi nimeperform, nimefanya release ya ngoma yangu inaitwa Lit Up. Nimefanya Muscat, tulikuwa tunafanya Bahrain, tufanye Doha, Qatar, Abu Dhabi, Dubai. Kalikuta tumefanya ile Muscat, alafu country ika shut down. Kwa hiyo changamoto zilikuwa ni nyingi sana. Na katika vitu ambavyo tunajitahidi sana kufanya kwenye muziki ni kuweza kupenetrate Middle East. Naamini sana Bongo Flava yetu sisi haina nafasi Uingereza, haina nafasi Ufaransa. Wa West Africans wameshashika kule, Francophone, Anglophone wamekamata. Lakini sisi ambao tunaimba muziki wa Kiswahili Bongo Flava tuna nafasi sana Dubai, Bahrain, Doha, Abu Dhabi. Wewe utakapoingia Muscat watu wanaimba. Na nyimbo za Bongo Flava zinatembea sana.
Na kuna hela nyingi.
Target yangu ni kule. Na pesa ndefu sana tena.
Kwa nini hawaendi Twanga wasanii?
Tunapotea kidogo, tunajaribu sana kwenda Europe, mpaka sasa tuingie Ulaya, tunajaribu, tuna push sana. Mimi hatuwezi kuja kujaza O2 the way we're going. Lakini tunaweza tukajaza maarena ya Doha pale, World Cup ikiisha kuna miwanja pale ya maana, tunajaza bila wasiwasi.
Yeah.
So
Ina sound vizuri yani.
yeah.
Sounds good.
I'm sure watakuwa wamekusikiliza. So you have a new project umefanya na Paso, right?
Yeah.
Kwa nini mmeamua kufanya project ya pamoja? Maana hii sio featuring, ni kazi ya pamoja.
Yeah. Fanya kwa pamoja. Paso nilifanya naye ngoma mwaka jana inaitwa Ipo.
Yeah.
Alikuwa ngoma kali sana, tuka release na vile vile ilikuwa kama mambo yanafunguka.
Baada ya kuachia ngoma mambo yakafunga tena, tukakwama. Kwa sikuweza kuja hapa kumintroduce Paso kama ndugu yangu ambaye nimeishi naye miaka 4.5 sasa hivi kwenye muziki. So tukasema let's do it again, tuna mubashara ambayo tutaipresent leo hapa. Tukafanya ngoma kwa pamoja, ambaye let's put it out there, tuonyeshe the world kwamba talent yako ni kubwa sana na uwezo wako ni mkubwa sana, and I hope watu wataipokea, kwa sababu baada ya hapa sisi kama MMP tumempangia Paso vitu vikubwa sana. Tumewekeza, tumeweka nguvu, tumeweka pesa, tumeweka maarifa. Kwa hiyo Paso akiondoka hapa anaondoka mazima, and I believe nyinyi kama nyinyi ambao mko zamani sana kwenye game mtampa support one way or another, knowing that he's very very talented.
Before ulisema kwamba you are the only artist ambaye yuko MMP, right?
Yeah.
Sasa hivi unamzungumzia Paso.
Yeah.
Ni na yeye pia amejiunga na lebo ama ni aje?
Paso, we live as a family.
Na kama unanijibu basi usinijibu sasa hivi.
Asubiri kidogo kwanza. Kanchanganye.
Unasikiliza Empire. DANZAK ulikuwa unanijibu kuhusiana na lebo yako ya MMP na Paso, right?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Paso kwa sababu tuko naye miaka 4.5, kwanza tumempa nafasi aweze kujifunza mengi. Kitu ambacho kinazungumziwa sana sasa hivi kwenye jamii ni jinsi gani wasanii wananyonywa, jinsi gani wasanii hawapewi haki yao. So nimempa nafasi Paso kwanza aone jinsi gani efforts zinatumika kwa mtu afike na tunapotaka afike kwenye game. Kwa vile alivyoona yeye, and then Paso akishatoka, once he sees kwamba direction yake inakwenda wapi and anaona MMP niko serious kiasi gani, Paso ata draft terms zake anazozitaka. Bana, mimi naona naweza kufanya na MMP kazi 1 2 3, kwa sababu nimeshaona miaka 4 iliyopita tumeishi vipi, and then we are going to put it on piece of paper. As of now tunaishi kama familia.
Lebo ya kwanza inampa msanii options.
Yeah. I think he has the right.
Ajisikilizie.
Yeah. Nice man.
Sababu anaweza ana option ya kuweza hata kuingia level nyingine kubwa. Tumempa nafasi hiyo, nenda, kuna level nyingi tujaribu, why not?
Yeah. Yeah.
Lakini unakuta kwamba ameona kwamba hapa amejifundisha mengi sana.
Yeah.
And game sio mchezo. Unajua tatizo, mnawapa wasanii, mnawekeza, mnawapa nafasi, mtu tunamtoa from zero to hero, hujamuonyesha hustle gani umepitia. Alafu akishatoka, mimi nataka kutoka, nataka kutoka.
Yeah. Anza kulalamika.
You cannot, you know, you stress gani inapitia kwenye kufikisha duniani.
Yeah.
So I hope kwamba this will be a lesson for Paso na kwa wengine ambao wanaweza kaja kupitia the same situation.
True.
I got you, man. Paso.
Bro.
Karibu kwenye Empire.
Asante sana, nashukuru sana.
Maneno mazito, umepata nafasi ya upendeleo ya kipekee yani.
Naam, nashukuru kabisa.
Yeah.
Naam kabisa.
Uko tayari?
I'm ready. Mimi niko fresh.
Mbona kama yuko tayari.
Paso, mbona umekaa kama uko tayari?
Hamna, niko tayari zaidi.
Mtu maneno machache nasema.
Niko tayari zaidi.
Yeah.
Ulishawahi kuwa kwenye lebo yote mwanzoni huko nyuma wakati unaanza kupambana pambana?
Hapana.
Ah, hii ndio ya kwanza. Ah, sawa. Kapewa na option.
Si ndio?
The market is big, unajua, you go shopping.
Ila hapo.
Ulikutana wapi na DANZAK?
DANZAK first time nilimuona nafikiri ilikuwa Mlimani City, lakini sikujua. Kwa hiyo katika kuingia ingia kwenye mitandao jua imeturahisishia sasa hivi. Nikamuona bana bro DANZAK. Nikajaribu kumapproach kwa namna yangu. Nakumbuka nilimwambia mimi ni mwandishi bro, naweza kuandikia kazi kali. Bro akawa fasta sana kurespond. Bana yeye mtuma tusikie kwenye kuzidi kuwasiliana, basi mahusiano yetu haya ya muziki yakazidi kuwa makubwa zaidi. Siku baada ya siku mahusiano yalizidi kuwa makubwa, tukazidi kuongea, stories zikawa zinazidi kuwa kubwa tu.
Ulishawahi kumwandikia mtu before kabla yake ama kumapproach pia msanii mwingine yeyote?
Yeah, okay, ni approach wasanii wengi, lakini nafikiri yeye ndo alikuwa msanii wa kwanza kurespond fast, haraka, tofauti na wengine. Yeye alikuwa mtu wa kwanza kabisa. Yani nilivyotuma message nafikiri dakika chache tu, kama sio nusu saa, saa hivi, alireply akasema yeye okay, nisikie kazi moja mita, nikamtumia na akasema ah, safi, kwa vizuri.
Sasa tuisikilize kweli.
Tuisikilize kwanza, tuone uwezo wake wa kuimba na kuandika pia.
Nataka nijue hizo message nyingine zilijibiwa hadi leo ndo yeye.
Message nyingine zilijibiwa, nyingine zilikuwa zimechelewa, nyingine wengine hawakujibu kabisa.
Nani alikujibu ukafurahi sana? Mtoe DANZAK.
Kwa mkweli alafu.
DANZAK
Ana load. Sasa umeona sio kweli mtachanganya.
Anaogopa kuongea.
Sasa kwani unaogopa?
Wewe unaambia Mario kaniita, basi.
hamna, najaribu kukumbuka, unajua. Unajua.
Anaficha.
Wengine walikuja baada, najaribu kurudi, unajua miaka 4 mpaka sasa hivi.
Yeah.
Kwa muda nimesahau wengine.
Sawa. Sawa.
Anatulazimisha kufanya amesahau. Unajua kuna vitu huwezi kusahau yani.
Mario ni mshikaji wako eh? Ah, Mna kwenye kuchora na nini mnakaaga pamoja sometimes au?
Marioo alitangulia kufanikiwa kwenye sekta hii. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mtu ambaye najifunza kwake. Najaribu kumuuliza, bwana kuna 1 2 3 hivi na hivi na hivi, ananielekeza, bwana kuna 1 2 3 bwana Passo. Kuna hivi na hivi na hivi.
Nice.
Kwa kuna kazi nyingine alikuwa anapenda kama hivi ya peace sana, na utapata Passo tushiriki hapo kwenye kuandika. Kuna 1 2 3 unaonaje hapo? Kwa hiyo tumeishi hivyo.
Yeah.
Ila kuishi kwenu kutengeneza ngoma mmeshindwa.
Mimi na yeye.
Hata kuandika tu. Nasema useme pia muandikie Marioo.
Na ngoma watoe.
Tuliandika nini ile ya Mimi Mars na Marioo. Mimi Mars na Marioo ile Lala. Ilianza verse ile ya Mimi Mars. Then akaja akaimba verse yake ya pili.
Yeah.
Yeah.
Wewe na yeye lini mnafanya kazi?
Inshallah Mungu akijalia.
Wanasemaga hivyo.
Jinsi ambavyo Danzak alisema hapo mwanzo wamefanya kazi pamoja na Passo, ina kitu chake, yani ile bongo flavor. Naona kabisa target yako naangalia kina nani, watu wa Dubai, si watu wa Qatar, Oman huko,
Uandishi, unanielewa sijui.
mpaka uimbaji.
Muziki yao bana. Unajua kule maskati kipiga maharusi, harusi, matukio yale, muziki ya Bongo Flava ndio inatembea sana.
Ile type ya hii music kule ni wanapenda hiyo.
Hot topic, yeah. Ni hot sana.
Umeperform sana hizi eh?
Yeah, sana sana. Anything kama Baibuda haya muziki ya kipwani pwani wanapenda sana. So I think badala sisi kuminyana na wa Nigeria kwenda kujaza O2 au tushindane na Wafaransa twende Belgium, so let's focus huko Arabuni kuna market kubwa sana.
Na wanalipa pesa nzuri sana.
Haya kuna mahela huko bro.
Acha.
Wewe kisima kifoka namna hii. Kitabu. Ambie njoo kaa pale niimbie kidogo nitakupa milioni zako 700. Ah, tulia tu pale. Imba nyimbo zako pale.
Piga kihindi hapo kidini.
Yeah. So it's good, it's good.
Noma sana.
No, video imetoka, right?
Yeah, iko yeah, video iko YouTube and tumesha submit everywhere, so if you have not seen it, ingia YouTube, Danzak Passo mubashara, otherwise wewe tega macho, tutakutana nao hata kwenye TVE inatembea sana. Washukuru sana kwa support, yeah.
Yeah, nani amedirect your video?
Jose. Yeah. Amenyosha sana, tumeshoot Zanzibar, so tumeona kabisa ni muziki yao, so tuwapelekee, so tukashoot Stone Town kuonyesha ile feeling ya Zanzibar Old Town, tukashoot kwenye island fulani unakupenda island, ni sandbank, ni mchanga tu uko katikati ya bahari, tukapata drone shots fulani nzuri sana, na tukashoot Jambiani upande wa cliffs zile, the beaches.
Tumbaya. Yeah.
It was a very nice experience. Ilichukua karibu siku 3, imetucost, lakini it is worth the investment.
Yeah.
Yeah.
Hai. Nataka kuuliza swali nje kidogo ya unachokifanya. But tourism vipi na kwa upande wa, sababu you are a pilot man. Najua unakutana na watu wengi, unawasafirisha watu wengi. Tuzungumzie Zanzibar the way ambavyo wanaifahamu.
Mimi niko kwenye aviation miaka 12. Sijawahi kuona demand ya Zanzibar kama this summer. Hii miezi 3 iliyopita I was blown away. Mimi na operate sana flight za kuja Zanzibar. Hizo ndo flight zangu kabla ya roster kutoka, natuma email na bana, nipe flight nyingi sana huko. Mimi najua shortcut zote za kufikisha Dar es Salaam Zanzibar haraka. Lakini flight zimekuwa ni full pita maelezo, wa Germany, wa Americans, British, Italians, Russians pale Zanzibar. So I think lazima tumpongeze Mama Samia based on the royal tour, the way it's caused an impact, because immediately after when summer kicked in, flights zimejaa. Kama Qatar peke yake anashusha ndege 5 kwa siku Zanzibar for the last 3 months.
Bwana.
And these are wide body aircraft, tunashusha tu 300 kila flight. So I think we are on the right track, and tourism is the future when it comes to mapato.
Yeah.
Hata ukitazama nchi za Kiarabu, ukitazama Dubai, walijua kabisa mafuta yatakauka tu hapa, kwa hiyo wakafumua kwamba tunataka watu wamiminike hapa.
Yeah.
Tazama Bangkok, Thailand, tazama Istanbul, Turkey, they all depending on tourism. So I think tuko kwenye right track, and the next 1 or 2 years tunaweza tukawa one of the hot countries to visit. Yeah.
Good.
Muda umeisha bana.
Vitu kumbe vimesaidia vile.
Sana sana. Tumwombea mama muda mrefu sana, aendelee kutekeleza.
Watu wanakuja. Nice.
Yeah.
Una chochote cha kuongea na fans wako?
Mimi kwanza niombe msamaha kwa kuwa silent, tumejitahidi sana lakini sometimes life inabidi uende nayo tu inavyokuja. Lakini at this point of time tumejipanga, mawe ni mengi. Passo peke yake na video zake 7 ziko tayari, and it's going to be back to back release for the next 6 months.
Nice.
Tumemwekea budget nzito and I don't think kama kuna kurudi nyuma. So tupeni support, tuingie kwenye social media, put your critics, tukande, tuchome, tuambie wapi tumeenda wrong ili tuzidi kutoa kazi bora. End of the day is to make Bongo Flava shine again.
Big time.
Hai.